Naitwa Alphonse Gura, ni wakili, nafanya kazi na chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Leo tuko hapa kwenye semina hii kwa lengo hasa la kujaribu kutengeneza ushirikiano kati ya wanasheria na vikundi vingine vya kijamii, tunapozungumzia waandishi wa habari pamoja na asasi nyingine za kiraia, tuweze kutatua pamoja, kutafuta njia ya kutatua pamoja masuala ambayo yanatugusa wote. Nafikiri tutakuwa tumeshuhudia kwa siku za karibuni au miaka kadhaa, tunaona kuna mabadiliko mengi ambayo yanafanyika, hasa mabadiliko ya kisheria na kiutendaji ambayo kwa namna moja au nyingine wengi wetu wamekuwa tukihisi kwamba yanafanya utendaji wetu, utekelezaji wa majukumu yetu unakuwa ni mgumu. Na bahati mbaya sana ni kwamba kila kikundi kimekuwa kikishughulika kivyake vyake, kama ni waandishi wa habari wako vyao, kama ni wanasheria wako kivyao, kama ni asasi za kiraia zio kivyao. Basi huu ni wakati mwafaka wa kukutana pamoja na kujaribu kuangalia jinsi ya kutatua. Wanasheria, wajibu wetu ni kujaribu kujenga mazingira mazuri ambayo kama waandishi wa habari wanapitia changamoto waweze kupata suluhisho kwa kupitia vyombo vya kisheria ambavyo kikubwa ni mahakama. Basi kwa mtazamo huo tunakuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba hao waandishi wa habari wanapata wanasheria ambao wana uwezo, wana ujasiri, wanajua kazi wanayoifanya, na wanapokuwa wanasimama mahakamani basi wanaweza kutetea wakiwa imara. Lakini si tu wanasheria peke yao, lakini vile vile ni hata mahakama yenyewe kuweza kufahamu majukumu yao, wajibu wao katika kutekeleza sheria mbalimbali ambazo zinagusa waandishi wa habari. Lakini si hivyo tu, bali pia tuna wajibu wa kuzungumzia zile sheria ambazo tunaona zina ukakasi labda. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuzungumzia, na kwa sababu hiyo tumekuwa tukifanya majadiliano na kamati za bunge mara kwa mara, hata na serikali na watendaji katika serikali kuu tumekuwa tukifanya nao mazungumzo kuhusu zile sheria ambazo labda tunaona zinahitaji kuboreshwa au kuguswa sehemu fulani. Serikali ina jambo kubwa la kujifunza kwa ajili ya kufanya mazingira yawe wezeshi kwa hivi vyombo vyote kufanya kazi vizuri. Na upande wa asasi za kiraia, upande wa wanahabari na upande wa wanasheria pia wana masuala ya kujifunza ya kuhakikisha kwamba wajibu wao wanautekeleza kwa weledi, kwamba tukiwa na nia njema na vile vile bila uoga, kwa sababu kama kuna masuala ambayo hayako sawa, basi lazima tumueleze mtendaji yule ambaye anasimamia sheria kwamba aisee, hili jambo haliko sawa. Kwa hiyo kama chama tunasimama katikati, tunavuta huku, tunavuta huku, na kihalisia ni kwamba upande wa asasi za kiraia na upande wa wanahabari ni rahisi kupoteza, kwa sababu ukiangalia katika mizania kwa namna yote upande wa serikali unakuwa na nguvu zaidi. Hakuna wanasema arm's length katika kuzungumza na kuweza kunegotiate ili kuondoa zile tofauti. Kwa hiyo wakati inapotokea hivyo, basi na tunaona kabisa kwamba hatupati fursa ya kutosha kuelezea yale matatizo yaliyopo sema kwenye sheria kwa mfano, ambayo yanashusha index yetu katika demokrasia, basi sisi ambacho tunaweza kufanya kama wanasheria ni kwenda mahakamani kushtaki, aidha kupata ufafanuzi au kupinga Kifungu cha sheria au sheria yote husika.